Tunahitaji kufanya mambo makubwa mawili, na haya tunamaanisha kweli. Moja, tutamwandikia barua mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU ndugu yetu Hamduni atuongezee nguvu ya kikosi kazi cha TAKUKURU kwenye mkoa wa Arusha. Nataka tusafishe wafisadi na wala rushwa wote. Najua sasa hivi kazi tulionayo tunaelemewa, lakini tunataka tupate nguvu ya timu kubwa zaidi. Huu tunataka uwe ni mfano na mkoa wa mfano, ya kwamba mtu akija kwenye mkoa wa Arusha, wakati anaingia tu kwenye lango, aidha ni Kia au anaingia Namanga, ajue ameagana na kitu kinachoitwa nini. La pili ambalo tutalifanya, tutamuomba waziri wetu wa TAMISEMI atusaidie kupitia kwa CAG. Tunahitaji kufanya auditing upya kuanzia kwenye vyanzo vya mapato mpaka kwenye matumizi na ulipaji wa miradi. Leo kakaangu Lasi hapa ameniletea barua ni saini, nimemkatalia si saini. Barua ambayo yeye mwenyewe alisita kuisaini. Mwanzoni jiji pale walikubaliana, wakafanya uchunguzi, wakaona wana uwezo wa kuongeza mapato mpaka bilioni 60. Baadaye wakayashusha mapato kutoka kwenye bilioni 60 wakaja mpaka bilioni 48. Leo wanaomba niwasainie barua mapato yao yashuke mpaka bilioni 42. Nafahamu mtandao huu sio mdogo. Uko uwezekano wa watumishi wengine ambao wako nje ya huu mkoa wanaopunguza vigezo na makubaliano yaliyopitishwa na baraza na vyanzo, wanashusha, wanakatiwa za kwao pembeni, inaonekana halmashauri hii haiwezi kufika. Tangu lini mkajiwekea malengo alafu mnaanza kujiondolea malengo hayo njiani? Ni sawa na kuhamisha goli la mpira. Umeshindwa kufunga pale, mnaanza kupiga, kila mkipiga mnapiga nje, alafu mnabadilisha goli mnapeleka nje. Sikubali ng'o kwenye huu mkoa. Kila mtumishi lazima akusanye mapato yaliyokadiriwa, na si tu hivyo, lazima ufike kwenye malengo. Hii tabia ya kuhamishahamisha magoli, tutafuga wezi mpaka lini? Tunataka pesa ziende kwenye maendeleo, pesa zisiende kwenye matumbo na mifuko ya watu wachache. Na mimi na guts za kusema hivyo kwa sababu wakurugenzi huyu hapa, huyu mkurugenzi wa hapa hana hata namba, si kama na namba yangu. Mimi hata ya kwake sina. Sina muda mimi wa kutafuta namba za wakurugenzi. Najua wenzangu wengine wamezoea. Unakuwa kiongozi hivi, mafuta unaenda kwa mkurugenzi. Unataka sijui nini kwa mkurugenzi. Mwisho wa siku hata mamlaka yako yanapotea. Huwezi kumkaripia na kumsimamia mtendaji anayekupa hela kila siku. Mimi Yesu ananitosha. Alinilisha miaka 3 na miezi 6 sina kazi, sembuse leo. Nataka rushwa iwe adui si tu wa haki, anayeogopeka kama ukoma. Kwa hiyo tukubaliane hapo. Tutaomba tuongezewe nguvu ili haya mambo tusafishe uchafu. Hatuwezi kuwa na mkoa ambao kila ukigusa huku mradi haujakamilika. Ukigusa hivi hela. Tumeenda juzi pale jana tulikuwa Longido, nani Monduli. Milioni 52 zimeingia mfukoni. Leo hapa hii wilaya tu, halmashauri hii milioni 600, sekta moja tu ya afya. Idara moja tu ya afya kuna ubadilifu wa mamilioni. Hapa tunaweza kujikuta ukigusa kwenye biashara kuna mambo. Bana, haki ya Mungu walai, ngoja siku ziendelee kuwepo. Haiwezekani. Jamani wana Arusha, tuna uwezo wa kufanya shughuli za maendeleo kwa kiwango ambacho mpaka mikoa mingine kashangaa.